Jambo la wazi kabisa kwamba Aaliyah alinunua ugomvi mkubwa sana ile siku ambayo ameposti kwa mara ya kwanza na kuthibitisha kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Mara ya kwanza kabisa Watanzania wengi walikuwa wanahisi kama huenda ni kweli Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini baadaye ikaonekana kama zote zile zilikuwa ni fununu, kwa sababu Aaliyah hakuwa na ukaribu, hakuonyesha ukaribu wowote pamoja na Diamond Platnumz, lakini ilisemekana kwamba pia Aaliyah alikuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz, lakini yeye kama yeye hakuweza kukaa chini na kuthibitisha hata siku moja. Hivyo akafanya Watanzania tuwe njia panda na tujiulize kwamba ni kweli au anasingiziwa. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa mwaka huu mwezi wa pili tarehe 16 mwezi wa pili, moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, Aaliyah alithibitisha kwamba ni kweli yeye pamoja na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi, na hili alithibitisha siku moja tu baada ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuachana kabisa. Hivyo ikapelekea watu wengi kuhisi kwamba huenda hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa kabisa iliyopelekea Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuachana. Na baada ya hapo Aaliyah akazidi kuposti tu video tu hapa na pale, ni kama ugomvi tu ambao alikuwa anatamani yeye pamoja na Zuchu uweze kuendelea. Lakini kupitia Instagram leo hii kuna jambo kubwa kabisa ambalo limemkuta Aaliyah, na hii yote ni baada tu ya kuposti video yake nzuri kabisa. Kuna video ambayo Aaliyah ameposti kupitia Instagram account yake, na pale chini kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana. Kitu kibaya zaidi, ugomvi huu si wa Aaliyah na Zuchu bali ni ugomvi wa Tanasha Donna pamoja na Aaliyah. Ni kwa mara ya kwanza kabisa tunaona warembo hawa Tanasha pamoja na Aaliyah wameingia rasmi kabisa kwenye ugomvi. Unajua, mara ya kwanza ilikuwa ni ugomvi wa Aaliyah pamoja na Zuchu kila kukicha, lakini this time ni Aaliyah pamoja na Tanasha Donna. Na hii yote ni baada tu ya Aaliyah kusikia kwamba Tanasha Donna yuko mjengoni na yupo kwa Diamond Platnumz. Mbaya zaidi, tumeshuhudia picha na video ambazo zinamuonesha kweli Tanasha Donna yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hakuna mahaba mazito kabisa ambayo yanaendelea pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Asa hii hali inamtesa sana Aaliyah. Akaamua kuposti hii video na pale chini tunakutana na comments mbalimbali. Pale chini watu wengi wanasema mke halali wa Diamond Platnumz ni mke ambaye yupo muda huu nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hapa mashabiki wanamaanisha kwamba Tanasha Donna ndiye mke halali kabisa wa Diamond Platnumz, na huyu shabiki anamwambia Aaliyah kwamba utaishia kujiposti na kudai kwamba wewe ni mke wa Diamond Platnumz, lakini mke halali ni Tanasha Donna ambaye kwa sasa hivi yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini pia kuna huyu shabiki anamuuliza, umesikia habari za mke mwenza? Mke mwenza sasa hivi yuko na mzazi mwenza nyumbani kwa Diamond Platnumz, wanakula maisha. Hizo ni comments mbalimbali ambazo mashabiki wengi wanamkumbusha Aaliyah kwamba asijihesabie nafasi kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz yuko busy na mrembo Tanasha Donna. Hili ni jambo ambalo kiukweli kabisa Aaliyah lazima aumie akikutana na comments za aina hii, kwa sababu huenda ni kweli alimpenda sana Diamond Platnumz, lakini kwa bahati mbaya ni kama hana nyota ya kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Na kitu ambacho kinashangaza zaidi, kama ni kweli Diamond Platnumz anampenda sana Aaliyah, ni kwa nini anamficha? Hilo ndio jambo ambalo Aaliyah itabidi ajiulize, lakini pia hilo ndio jambo ambalo Diamond Platnumz itabidi na yeye aweze kuchukua hatua kwamba anampenda Aaliyah. Kama anampenda kweli, basi itabidi amweke hadharani na kusema kwamba huyu ndiye mke wangu. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, Aaliyah anafichwa kweli kweli. Aaliyah sio mtu ambaye hata siku moja Diamond Platnumz ameshawahi kwenda public na kutangaza kwamba huyu ndiye mpenzi wangu sasa hivi. Hilo ni jambo ambalo linaleta utata mkubwa sana, na watu wengi wanazidi kumwonea Aaliyah huruma kwamba asijipe moyo, na kama kuna nafasi ya kupata mtu mwingine basi aweze kusonga mbele na kutafuta mwanaume mwingine. Lakini kwa Diamond Platnumz atakuwa anajicheleweshea maisha yake bure, kwa sababu Diamond Platnumz anawaonesha wale watu ambao anawapenda. Kwa mfano, kati ya wanawake ambao wamepata bahati ya kuoneshwa hadharani kabisa na Diamond Platnumz, hapa kuna Tanasha, lakini pia kuna Zari the Boss Lady. Asante sana, nikutakia siku njema. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na issue nzima ya Aaliyah pamoja na Tanasha Donna. Nikushukuru na nikutakie siku njema.